Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Wasanii asilimia kubwa pia wameonekana kulipinga hili. Je, hii inaweza kusababisha labda kurudi nyuma na kukaa nao tena kwa ajili ya kulidiscuss, ama itaendelea kuwa kanuni ambayo imewekwa na haipingwi tena hata iwaje?
Ndio nasema inashangaza kidogo. Nimetolea mfano. Labda nilisema tu ni swala la uelewa. Sasa wanapinga kanuni au wanapinga ile milioni 5 ambayo haiwahusu? Kimsingi hapa unaweza kushangaa kidogo kwamba yani wale wanaotakiwa kulipa makampuni yanasema hawajaleta nani consensus zote, lakini ni wasanii tu. Na wakati mwingine kulikuwa na movement zile kwamba radio zilipe ambayo iko kwa mujibu wa sheria, lakini unaweza kukuta ndani ya hao hao ambao wanatakiwa walipe wengine wanaweza kapinga. Lakini hao hao wakati mwingine unaweza kukuta kwamba jamani, twendeni hivi ndani ya vyama vyetu, wasipokuwa na umoja ambao unafahamika kiutaratibu na kiserikali, vingine wasema, ndio nasema hivi, wanapinga ile milioni 5 ambayo kampuni inatakiwa ichangie au wanapinga kanuni? Sasa kimsingi kwenye kikao cha juzi ambacho kimeitishwa na mheshimiwa waziri kama nilivyokuwa nazungumza, ambayo ilikuja kwamba tuangalie, wala hawapingi kwamba makampuni yasilipe. Kimsingi makampuni yanatakiwa alipe mtu yote, kwa sababu ile ni kazi kama kazi zingine, ni ubunifu wa msanii na msanii anatakiwa afaidike, lakini kuna matatizo kwenye mikataba. Nimetolea mfano mikataba mingine, hata swala la kuwa na bima kwamba akiumia kazini itakuwaje. Sasa wengine labda wanapinga tu kwa sababu wameona kwenye mitandao kanuni hajazisoma, kanuni hazijazifahamu, hajajua lengo. Wakati mwingine wasiwalaumu, ni swala tu la wakati mwingine la uelewa au swala tu la ufafanuzi kwamba hapa tunalenga nini. Na wengine walikuwa nadhani kwamba wao ndio wanatakiwa walipe. Nasema hapana, ni makampuni yanatakiwa yachangie maendeleo ya sanaa. Tunatakiwa tuwazalishe akina Mrisho wengi. Katika programu hii tuna program, kwa mfano tuna program ambayo tutawalipia wasanii wa kike ambao wataingia kusoma TASUBA. Hii yote ni mipango ya baraza ambapo kimsingi ndio maendeleo ya sanaa ya sekta ya sanaa tunazungumza. Lakini tuna program za watoto ambazo kimsingi ndizo tunazoziweka katika ile nilikuwa budget, mpango kazi wa mwaka. Hizi zote zinasema katika hiyo michango ndio matumizi ya hii fedha ya serikali katika kuendeleza hii sekta ya sanaa.
Wasanii wamekuwa wakilalamika, lalamiko lao nyingine ambalo ni kubwa sana kwamba inakuwaje BASATA wapokee milioni 5 kwenye mkataba ambao mimi nalipwa milioni 1. Amuone labda hii ni nafasi nyingine pia ya kuwa kutoa labda tamko kwamba kampuni zote zikianza kufanya mkataba na msanii basi zianzie pesa fulani, ili kwamba BASATA isichukue pesa nyingi zaidi kuliko ile ambayo itakuwa kwa msanii.
Unajua mimi nashangaa sana, wanaona kama vile hii hela inachukuliwa na BASATA. Nimetoa ufafanuzi, hii fedha inaingia kile kinachotozwa, hata kama kinachotozwa ndani ya serikali, hata kama ni shilingi 1, imezingatia sheria na kanuni na matumizi yake. Matumizi ya fedha hii ya serikali yanafuata sheria, kanuni za fedha. Wasione kama vile hii hela inaingia BASATA. Na ndio maana katika hii changamoto hii kuja juzi kikao na narudia tena, labda hujanielewa au hawajaelewa. Katika kikao kile iliamuliwa kwamba kuwe na kamati ndogo kwa wale walikuwepo vyama vya wasanii, mashirikisho, tuweze kuwa na kamati ndogo tuangalie, je, ilipwe kama milioni 5 au ilipwe in terms of percentage. Na yale mawazo tutakaa wiki hii tutayapeleka kule kwa mheshimiwa ambaye ndio mwenye dhamana ya kanuni. Kwa hiyo swala hii la kulipa, tukisema kwamba nani kampuni tena zingine sema hii kampuni kama mtu ana nani biashara ya milioni 5 na level, ndio wakati mwingine nimezungumzia kampuni za wasanii au ulikuwa na ile swala la lebo, ambia hawa wako kazini wanatumia wana vibali katika ile nani. Kwa hiyo hapa ni hofu tu ya wasanii, ndio wasema hivi, yani wanalalamikia kitu ambacho hakiwahusu vile vile, au kwa njia moja au kwa njia moja au nyingine, ni swala tu la la kutoa ufafanuzi wa kuelezana kwamba kanuni hizi zinalenga nini, nani hapa mlengwa, nani anatakiwa alipe. Sasa tukienda kwenye kwa percent kwa mfano, kwa sababu ndio sema dhana hata swali ulivyokuwa unauliza, au kwa sababu unauliza kwa niaba yao, wanaona kama vile hii fedha ni ya BASATA moja kwa moja, haifuati sheria, kanuni na taratibu za masuala ya fedha ya serikali. Hapana. Ni hivi kwa percent tukisema, maana tulikuwa tunaangalia hii milioni 5. Nikuambie hata wale wanaoingiza wengine walikuwa wanafikia kwamba wakiingiza wasanii wao wasanii ndio wanatakiwa wawalipie. Hapana. Na sio tozo mpya, ni wale wanaoleta wasanii. Wengine wakasema hivi ni msanii akija tu anatakiwa. Tunazungumzia anayekuja kwenye concert tena ya kibiashara. Kwa hiyo hapa ni watoe hofu tu wasanii. Hizi program, miundombinu ambayo tunataka tuwe kwenye sekta ya sanaa, ndio fedha hizi ambazo tunaangalia makampuni yachangie. Alafu wao makampuni yanasema hakuna hata kampuni hata moja sijasikia ikilalamika. Unafikiri nadhani kuna tatizo hapa. Ndio maana nikakurejesha kwenye ile kamati ambayo waziri alikuwa ameiunda kuangalia, na sio siri, wasanii wengi wameumizwa sana. Nimetolea mfano ule, na wengine kimsingi huenda kampuni inalipa milioni 100, milioni 200, 300, 400. Na usifikiri kwamba nani, kwamba kampuni tena kampuni nyingine ni giant, wana heshima zao, wana hadhi zao. Milioni 5 ni nini? Hebu chukulia tu nani, kampuni ambayo labda inatoa huduma ya simu.
Okay.
Unatumia shilingi ngapi wewe kwa siku kwenye maongezi tu? Mara population ya watu ambao wana simu. Milioni 5 ni issue tena ambayo inachangia ili iweze kuwazalisha wasanii wengine waweze kuwa na wasanii walio wenye uelewa, lakini wasanii ambao wanatengeneza kazi nzuri, wasanii ambao watawatengenezea matangazo mazuri, kazi nzuri, mabalozi wazuri, ili waweze kupata faida zaidi kama kampuni. Unajua, ndio nasema hivi, inashangaza kidogo, kampuni hawajasema, hawajazungumza kitu chochote. Wasanii ni hofu zetu tu. Na hiyo tu, yote haya ni kwa nia njema serikali iweze kuweka mazingira mazuri kwa upande wa maendeleo ya sekta ya sanaa, lakini na wasanii. Nimetoa mifano, wengi tu wale waulize, wengine hawana hata mikataba. Kwa hiyo sasa hivi tawajibika twende kimikataba. Hawajatengeneza kampuni, msanii wetu lazima alipwe. Anatumia akili yake, anatumia nguvu zake, anatumia fedha yake kutengeneza hicho kitu. Kwa hiyo iwe na mikataba ambayo ni mikataba isiyokuwa ya kinyonyaji.
Sawa. Juzi hapa nyuma, siku za nyuma, waziri pia alilalamikia swala la kumuona miongoni mwa msanii ambaye ametumika kwenye matangazo mengi ambayo yapo karibu nusu ya Dar es Salaam, lakini alipoumwa alihitajika kutoa michango kwa ajili ya kwenda kumlea. Hamuoni baada ya kuweka kanuni hii pia huenda ndo nafasi nzuri pia ya kuwa mnakagua mikataba wasanii wasilipwe chini ya pesa fulani, lakini pia labda kutoa tamko kwamba kila kampuni itakayokuwa ikifanya kazi na msanii basi isitoe chini ya pesa fulani kumlipa msanii?
Unajua kuweka kiwango ndio ile nilikuwa nasema inaweza ikawa ni sahihi au si sahihi. Alafu unazungumzia viwango. Hii tuko kwenye biashara. Yaani unataka kweli a giant company umwambie kwamba utalipa sasa kiwango, utasema ukisema milioni 2. Hapana.
Kuanzia labda kuanzia pesa fulani isishuke.
Nakwambia kwenye biashara, of course wenzetu wameenda kwamba hii ni wanaita bei elekezi. Wasanii wakipendekeza kuwe na hizo kwa kupitia vyama vyao, mashirikisho yao, vikundi vyao, mfumo unaweza kuwekwa hivyo. Lakini kwa sasa hivi tunaangalia mkataba. Msanii ameingia mkataba wa namna gani? Kwanza nikurejeshe tu, waziri hajalalamika kuhusiana na msanii, sijui kilichotokea. Amechukua hatua. Nimezungumza kwamba hiyo ilimpelekea kwa sababu wasanii wananyonywa sana. Na nakwambia kwamba anaweza kazi yake imewekwa pale, mkataba alioingia nao wale, kwa sababu wengine ni wajanja. Wanaingia mkataba na msanii, msanii anaambiwa saini tu hapa, tutakulipa milioni 100. Na shukuru labda walipe milioni 100. Au mwingine anaambiwa tutakulipa milioni 2. Ndicho wanachokuzungumza hapa.
Hata hiyo anasema milioni 2, wakati mwingine analipwa fedha ambayo hastahili, ni ndogo mno. Huyu anayekulipa milioni 2 ataitumia namna gani? Ataitumia wapi? Ataitumia kinamna gani? Itakaa kwenye tangazo muda gani? Sasa ni uelewa tu wasanii wetu. Sasa makampuni haya wanatumia, au watu hawa, niseme makampuni, watu hawa wanawatumia wasanii kwa ujanja ujanja tu. Sasa msanii leo analalamika kwamba mimi nalipwa milioni 2, BASATA walipo milioni 5. Hata hiyo milioni 2 alikuwa hastahili kulipwa milioni 2, labda anatakiwa alipe milioni 100 badala ya milioni 2. Au mtu mwingine wa katikati hapa amechukua milioni 50 lakini anamlipa msanii milioni 2. Wasanii hatuoni hili.
Na baada ya nyinyi sasa kuliona hili, mtalifanyia kazi kwa namna gani labda?
Wewe umeshazungumza kwamba waziri amechukua hatua, ameshaunda kamati ya kupitia mikataba yote, mikataba ya wasanii ambao kimsingi mikataba ambayo tunaizungumzia hapa ambayo ni ya kinyonyaji. Hatua gani zichukuliwe tena? Na tunakuja sasa na mwarobaini. Unajua hatuwezi kuchukua hatua yote bila kuwa na miongozo. Kama huna sheria, huna kanuni, huruhusiwi. Kama huna kanuni inayosema unaruhusiwa kutoza shilingi 5,000 ukitoa fomu, huwezi kutoza hiyo 5,000. Kwa hiyo tunakuja hapa ndio sema hivi, italazimu sasa tunapoelekea tunaamshana, maana na mimi ni msanii vile vile, kwamba usiingie mkataba ambao kimsingi msanii hata hajui mkataba huo, na wakati mwingine wanaingia mikataba ya Kiingereza. Haina maana kwamba hatufahamu Kiingereza wasanii, na sio lengo hapa, kwa sababu hata kwa Kiswahili, lakini kuna lugha ya kisheria hapa. Ingia mkataba ambao ni mkataba, si mkataba wa kinyonyaji. Kwa hiyo hapa sasa itapelekea baraza sasa, kwa sababu kwa mamlaka iliyopewa nayo, kwa sababu tunaangalia maendeleo ya wasanii na wasanii kesho wakiugua wawe na uwezo. Hawa watu wa katikati hapa ndio sema wanachukua hela nyingi tu, wakati mwingine middleman.
Middleman.
Kwa hiyo msanii anawajibika. Ingekuwa iko wazi isingetokea hicho unachozungumza kwamba mheshimiwa waziri amechukua hatua, na ndicho tunasema hapa itakuwa mwarobaini walau wa kutibu kwa njia moja nyingine. Lakini sasa msanii ndio wa kwanza kulalamika, sema yani uchukue milioni 2 mimi nani BASATA ipewe nani. Sasa nikuambie kwa mfano, unaweza ukawa umelipa kodi, ni mfano tu, umelipa kodi kuingiza gari lako la biashara, umelipa kodi labda milioni 5. Lakini kama unafanya biashara, usipofanya biashara utasema utalalamika, lakini unaona barabara zinatengenezwa na miundombinu inaenda. Kwa hiyo ni hofu tu. Na tutakapokuja sasa tunaangalia kwamba wasanii ni kuangalia namna gani, wala isingekuwa hivyo, sio mgogoro. Sasa unajiuliza, au hata wewe unaweza kujiuliza, wasanii ndio wamekuwa wasemaji wa makampuni?
Labda hofu ya wasanii ipo kwenye kwamba ikianza makampuni kuanza kutozwa basi hawatawatumia wao kwenye kufanya matangazo.
Wakati ule tukiangalia movement kwamba radio ziweze kulipa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, TV ziweze kuwalipa wasanii wanapotumia kazi zao, walikuwa na hofu. TV itaweza kukaa au radio inaweza kukaa bila kutumia kazi ya msanii? Haiwezekani. Kampuni gani ambayo inaweza kukaa bila kutumia kazi ya sanaa?
Pengine labda hii inaweza ikaanza kuwapa nafasi ambao sio wasanii sasa kufanya matangazo na wasanii kukosa labda kukosa hizi deals labda.
Mimi nasema ni hofu tu. Mwingine akauliza swali hilo unalouliza, akasema bwana, wanaweza situtumie wasanii lakini wakatumia katuni. Nikasema tu hapa ni uelewa, katuni yenyewe ni sanaa, si ndio? Katuni yenyewe sanaa, mziki ule ni sanaa, sound tu ambayo imepangiliwa, ambayo imekuwa produced ni kazi ya sanaa. Ndio nasema hivi, wakitengeneza kazi nzuri, wakawa ni wasanii wazuri, hakuna namna ambayo nani hii itashindikana kwamba isitumike sanaa au wasitumike wasanii. Tutakuja hapa, kuna wasanii walikuwa wamelalamika, wakaja na hoja, sio kulalamika, wakaja na hoja ya msingi kwamba vyombo vyetu viweze kupiga maudhui ya ndani, local content, kwa 80%. Unadhani kwamba zile kazi zikipigwa 80% ya local content, 80% ambao wasanii wakazalisha kazi nzuri ambazo hizi vyombo vikalipa kwa mujibu wa sheria ya copyright, wasanii wakapata mirabaha yao kwa mujibu wa sheria inavyotaka. Unadhani wasanii watakuwa na shida ya kwamba makampuni yatawakimbilia wasanii au mtu anataka kujitangaza? Biashara ni matangazo brother. Kama alivyotoa mfano wa kwamba media ni a company, media nani, makampuni wanahitaji wasanii whether they, yani ndio wanasema hivi. Mimi nashangaa wasanii wanalalamika kitu ambacho kimsingi waki
Sawa. Sasa tumalizie hili swala la hii kanuni mpya. Umesema hizi pesa zitakuwa zinatumika kwa ajili ya kuiboresha BASATA, serikali nzima, kuiboresha kwa miundombinu ya okay, lakini pia kumekuwa kuna malalamiko mengi sasa ya wasanii kuhusiana na hii kanuni mpya.
sio BASATA, serikali, miundombinu ya sanaa.
Kama BASATA, nini kauli yenu ya mwisho juu ya hii kanuni ambayo imekuwa ikilalamikiwa na wasanii?
Nadhani wewe mwenyewe hujaelewa. Wasanii hawalalamiki kanuni. Mwanzoni swali lako la msingi lilikuwa wanalalamikia tozo, tena sio tozo zote, tozo ya milioni 5. Nikuambie katika kanuni hizi mpya, mwanzoni msanii alikuwa analipa kibali 40,000 kwa mwaka. 40,000 kwa mwaka. Kanuni zilizopita. Kanuni ya sasa hivi msanii atakuwa analipa 20,000 kwa mwaka kwa kibali cha kufanya kazi. Hawalalamiki kanuni, wanalalamikia kitu ambacho hakiwahusu. Ni hofu tu kwamba makampuni sasa niwe wazi, tunapoingia kwenye makampuni wanataka wasanii kweli, wanataka kazi nzuri. Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, hii itawapelekea wasanii wenyewe kutengeneza kazi nzuri, kutengeneza wakipewa kazi wasikimbie hayo makampuni, kwa sababu watakuwa na mikataba ambayo mikataba kimsingi serikali tunaruhusiwa kunani, kwa sababu tunaangalia hapa ustawi wao, na kwa sababu tafiti zimeonyesha, hali imeonyesha kwamba wasanii wameumizwa sana, na wakati mwingine hao wajanja wanachukulia labda unyonge au wasanii wanaona kwamba hao watapokea tu. Kwa hiyo ndio tunazungumzia mazingira hayo. Kwa hiyo ni hofu tu, wasanii waondoe hofu tu. Nikwambie wasanii hawajapinga hizi kanuni, kwa sababu eneo lingine kanuni hizi zimezingatia hoja ya kufanya kazi muda wa saa za kazi weekend, ambapo kipindi umesikia hapo nyuma kulikuwa na changamoto ya kukamatwa kamatwa kwamba waishie saa 6 waishie saa 7 usiku. Lakini kanuni hizi zinasema hivi, mwisho wa kufanya kazi mziki maonyesho usiku ni saa 8. Mwanzoni ilikuwa saa 7, sasa hivi imeenda mpaka saa 8. Waziri amelizungumzia hili, kanuni hizi zinazungumzia hili, ambayo ndio kanuni na sheria inayosimamia masuala sanaa. Wasanii msiwakoti vibaya, hawajalalamikia au hawa challenge au hawajaelewa kanuni hizi. Ni kipengele kile ambacho cha milioni 5 ambacho kimsingi nimekuelezea kwamba tumekuwa na kikao, tutakaa, tutakuja hapo. Wala wasanii waseme kwamba makampuni yasilipe.
Itabadilika hii ama msimamo wenu utaendelea kuwa ule ule?
Sasa unataka nitoe jibu ambalo wasanii hawajakaa? Nimekuambia tutakaa. Na hapa kama ilivyokuja mawazo au ushirikishwaji hapa, unataka nitoe jibu ambalo sio shirikishi? Sasa
Kwa maana sasa hapo, kwa maana ya kwamba sasa mtarudi na kukaa tena na wasanii, si ndio?
nimekuambia hivi, labda hunielewi. Narudia tena. Katika hiyo unayoona kwenye mitandao ilipelekea waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa, ambaye kanuni hizi kwa mujibu wa sheria hii ni kuna vipengele vinampa mamlaka kutunga sheria na ndiye anazisaini hizi sheria. Asingezisaini zile zisingekuwa hizi kanuni. Akarudi tukakaa kikao cha juzi tarehe 14 mwezi wa 7 2018, iliyojiri kwamba kuna haja ya kurudi kuiangalia hii tozo hii ya milioni 5. Makampuni yalipe milioni 5 au walipe kwa kuangalia percentage ya namna msanii anavyolipwa. Ndio mnasema msiwakoti vibaya hata wao wasanii kwamba wamepinga hizi kanuni. Hawajapinga hizi kanuni.
Na unaweza kuzungumza na msanii mmoja au wasanii wawili ukasema wasanii wamepinga. It's totally wrong.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.